Umeitwa hapa kulinda geti?
Nikulinde wewe.
Umeitwa kulinda magari?
Nikulinde wewe.
Kunilinda mimi, si ndio? Sasa kama umekuja hapa kwa ajili ya kunilinda mimi, utanifuata ndani. Na ukikataa, nitampigia simu baba na kumwambia kwamba wewe sio mlinzi mzuri.
Wanavyoniita Jojo, Jojo, naghadhibika Jojo, Jojo.
Kwa hiyo huu mguu ni ya kuja kuomba radhi ya kutoka au ni nini?
Mimi leo sina hata muda wa kutoka. Ila Ninja. Nini sasa?
Zungumza.
Nina maongezi na wewe kidogo. Lakini sio hapa ndani.
Hivi Sala, tangia nimefika hapa, ushoka mimi naingia kwenye nyumba yenu hilo? Hiyo hekalu, ushoka mimi naingia hata siku moja nani yenu hilo? Hmm? Baba yako ameniajiri niwe hapa nikulinde wewe. Sio mwana nyingine ndani mwa.
Kwa nini mimi sina akili, si ndio? Naomba nikuulize swali.
Mo, nashukuru nimekuwahi. Naona ndo ulikuwa unafunga unataka kutoka.
Ya, maana kuna mtu amenipigia simu hapa. Nahitaji nikaonane naye, ndio maana nimefunga ofisi hapa.
Mo, leo nimeamua nije kukuambia ukweli. Kuwa nakupenda Mo. Kile kipindi unavyonituma kwa Angel. Angel alikuwa hakupendi. Mimi nilikuwa nakupenda toka muda sana Mo. Na hata zile pesa ulizokuwa unanipa ili nimpelekee Angel, mimi nilikuwa nakula. Nilikuwa sijawahi kujutia kwa sababu nilikuwa nakupenda. Mo, nakuhitaji, nakupenda sana.
Jessica, hivi kwa nini kwa muda wote uliamua kuificha siri ndani ya moyo wako? Kwa nini uko na jambo zito kama hilo ulishindwa kuniambia kipindi hicho? Na uliamua kujitesa katika moyo wako ili mradi tu ufiche kitu ambacho kinakuumiza katika moyo wako? Kwa nini ulishindwa kuniambia Jessica ukweli?
Mo, kwa mara ya kwanza nimeamua nitamke hili neno na ulisikia ndani ya masikio yako.
Umeitwa hapa kulinda geti?
Nikulinde wewe.
Umeitwa kulinda magari?
Nikulinde wewe.
Kunilinda mimi, si ndio? Sasa kama umekuja hapa kwa ajili ya kunilinda mimi, utanifuata ndani. Na ukikataa, nitampigia simu baba na kumwambia kwamba wewe sio mlinzi mzuri.
Sarafina, mbona ananitia vishawishi majaribuni jamani? Sasa lakini sikunivunjia uaminifu wangu.
Nyenja!
Naam.
Njoo bwana.
Mo, mimi nakuhitaji. Angel hakupendi.
Na wala Angel hajawahiaga kukupenda. Ila mimi ndo nakupenda Mo. Nakuhitaji. Mo.
Sawa. Mimi nimekuelewa vizuri sana Jessica. Ila naomba kitu kimoja tu nikuombe. Naomba nipatie muda Jessica kufikiria. Niweze kukupatia jibu lilokuwa zuri na lilokuwa sahihi kwako. Naomba nipatie muda.
Mo.
Nafikiri
Kwa nini usiniambie tu leo leo kama unanipenda na wewe? Kwa nini iwe siku nyingine? Niambie basi leo kama unanipenda Mo.
Umeona sasa mwanangu eh? Mazingira yenyewe ndo haya hapa haya. Jengo yenyewe ndo kama unavyoona ndo huu. Sema mwanangu huu uchafu mwingi sana. Uchafu mwingi lakini mwanangu hali ya maskini maskini mwanangu humu tunatoboa humu. Hali ya maskini mwanangu. Humu mwanangu tunatafuta hata hiyo 50,000 50,000 inatosha.
Kuna nini?
Kioni kile. Kwa
Piskali anajikuta piskali, kumbe pisibutu.
Alafu mikucha yake vile alivyobandika, mimi vile sikipendi na kichukia kile kidada. Alafu kinajikuta chenye matawi ya juu, kumbe kimekuja kuishi huku Uswazi. Alafu bwanake vile yupo
Yupo ndani shoga yangu.
Ona anavyojikuta analinga, alafu mimi simpendi yule dada. Yaani vile namchukia. Ona alivyobandika mikucha yake. Alafu nasikia bwanake mwenyewe bila hata apande mtungi. Mbona jojo? Ila na nyinyi vile mnaniaibisha, na nyinyi mbandikage kucha vile mpendezi, nyinyi mbaya.
Oya we. Oya. Oya. Oya we. Oya, unalala nini wewe? Sikia, alafu wewe unatembea na wake za watu, unatembea na mademu za watu. Alafu mtu mwenyewe ni Jojo wewe.
Yaani kwa hiyo mwanangu umefuga ndevu hizi kwa ajili ya kutembea na wake za watu, si ndio?
Mwanangu mimi sijui chochote ujue.
Tulia! Na nini ndevu unafuga mwanangu ili uchukue wake za watu au sio? Sasa mwanangu leo ndo mwisho wako. Yaani huu ndo mwisho wako leo.
Ndugu zangu mnanionea tu, mimi sijui chochote. Mwanamke gani huyo?
Hujui chochote?
Sijui.
Nakuonea?
Alafu mwanangu mtu mwenyewe mzuri tu. Mimi nikajua hadi nini wanaletea yani wanaendelea kunipamisha yani mtu ambaye yani ile kakomaa. Kumbe mrembo tu yani mrembo tu yani mwanangu, si unajua?
Alafu
Yaani huyu.
tulia.
Acha kulialia kama mtoto. Kaa hapa sawa.
Tulia hapo.
Binadamu ni viumbe vya ajabu sana. Wao kumsema mtu ni jambo la kawaida sana, wala hawajali kama mimi nitaumia. Hawajali hisia zangu kabisa. Sijawahi kupata na maumivu kama haya. Kusemwa ni kubaya. Natamani japo niishi kwa furaha na mpenzi wangu, lakini majirani wanakuwa kikwazo. Nitafanya nini mimi? Naipenda sana furaha na natamani sana maisha ya kibinadamu, lakini kwa nini nasemwa hivi? Mimi nimekosea wapi? Nimekosea nini mimi? Kweli moyo wangu unajawa na huzuni, napata huzuni kubwa sana, na sijui lini yatakwisha.
Mwanangu sikia. Mimi simpendi ujue mwanangu, mimi simpendi ujue simpendi. Kile kitu kiko wapi tumchinje? Kisu kiko wapi? Leta kisu tumchinje.
Tunampa masaa mawili.
Mengi mwanangu, maliza.
Alafu ndio. Tulia.
Sasa sikia mwanangu, huu mzigo hapo ushafika. Sawa? Huu mzigo umefika. Kama vipi wenzetu kwa bosi wako, tukachukua hela, Tujue tunafanyaje tumpe mzigo wake.
Ndio maana yake.
Kama vipi tumuue kabisa au tumpe au kute mzoga.
Tulia. Tulia.